Vile mawasiliano yenu tunayo vizuri, tutaendelea kushirikiana. Na mimi niseme kwamba nimefurahi sana na salamu zenu nitazipeleka Zanzibar. Nilikuwa na wasiwasi kidogo, lakini kumbe hakuna wasiwasi. Mambo mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Amin.
Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu anatuambia wa fi dhalika falyatanafas lilmutanafisun.
Mutanafisun. Naam.
Haya ni maneno ya Allah.
Allah.
Ametuambia shindananeni waja wangu washindanao nyote katika mambo mema na ya kheri. Si bidaa haya maulidi, si dhambi mkusanyiko huu sisi kukaa pamoja tukasoma Qur'an, tukamtaja mtume wetu Muhammad, tukamdhukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye yeye Mwenyezi Mungu kesho ya Yaumul Kiyama atakwenda kutusamehe katika mambo madhambi yetu mbalimbali kwa kuwa karibu na mtume wake Muhammad Sasa nikuombeni sana tushirikianeni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi ni kiongozi wa serikali, lakini niko mbele zaidi karibu na mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
nikiamini kwamba uongozi wa serikali ni daraja tu ya kupitia, lakini kituamo kitakuwa mbavuni mwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo machache sana, nirudie tena kuwashukuru sana na kuwapongeza waandalizi wa maulidi haya na kuwashukuru sana wale wote walioshiriki, kina baba na kina mama. Msivunjike moyo, dini hii ndiyo dini ya haki, na mtume wetu Muhammad ndio msimamizi mkuu wa dini hii. Muhammad alipokuwa akilingania dini hii alipata tabu sana, lakini Mwenyezi Mungu kwa kudura yake alimsimamisha kwa imani zote mtume wetu Muhammad, na mwisho wa habari Uislamu ukapata nuru na nguvu kubwa, na leo hii tunajivunia sisi Waislamu.
Sallallahu alaihi
Tunasoma Qur'ani hapa. Wasomaji wote niwapongeze sana, walikuwa wakisoma Qur'ani kama wanaimba vile. Alhamdulillah. Sasa nitoe wito kwenu kina mama anaye shilingi 100, shilingi 200 na kina baba, kutuza Qur'ani au jambo la maulidi ni suna, ni suna kubwa sana. Kwa hivyo niwaombe sana msijikunje kunje, inaposomwa Qur'ani jimwageni mwageni, jitokezeni kwa shauku kubwa kama ambavyo sisi mlikuwa mnatusikia hapa. Hii ni Qur'an tukufu na hii ndiyo muombezi wetu kesho kule akhera. Sasa niseme kwamba na mimi naunga mkono maulidi haya, na kwa njia moja ama nyingine na mimi naahidi kuyachangia shilingi 500,000 maulidi haya kama kawaida yangu. Na mimi vile vile ni muumini wa dini ya Kiislamu. Mimi hii nafasi ya umea ni njia tu, lakini hainizuii kwenda kufanya ibada mahali popote, na nitakapoalikwa na wenzangu nitakwenda kufanya mashirikiano nao. Baada ya hayo machache sana, sasa nitamke rasmi maulidi haya ya kusherekea kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo tarehe 19 mwezi wa Januari mwaka 2025 hapa Ilala katika kijiji cha Bomba Mbili nimeyafungua rasmi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amin.
Naomba tuendelee na maulidi.
Amin. Inshallah.